This is the fashion of the day.
Eh.
Thank you so much.
Na ukiangalia haraka
This is called audacity.
Yo, what's up, guys? So I'm here with my tajiri here, Nebz mwenyewe Mordecai.
Dere wake.
So guys, we are going for Bolo and Mueni's inaitwa
Bwana Mwaito.
NGOONE MWAITU. Yeah, I don't know what that is, but we were invited officially. So we are headed there. As you can see, the team was hii ni color gani?
Brown.
Brown. Yeah.
All shades of brown.
Yeah. All shades of brown, guys. So we are headed there. We have a lot of people around here. We have kuna kina Inda huko, kina Airo. There are so many people. So tunaenda, we'll be updating you guys. We are going to stand with him. Though Nebz yake alifanyanga peke yake. Sijaielewa. Ama at that time maybe he was going through something as a rich man. Akana no need. You know, the reason why people invite people is for support. But when you have money, that's why you see watu kama kina Cristiano, they do weddings and they invite themselves only. Yeah.
We.
When I get money, I go do that.
Amesema.
So guys, my attire for today. So Nebz aliniambia nitafute yenye na match na gari, unaona? Na interior. So this is what we have here, guys. Cut us your finest. So this is a ni koti ime break. Imeenda break ikaanza tena hapa after the short break, unaelewa? So ni vitu tu tuna introduce hapa Africa, but ukienda UK ziko sana, unaelewa? Unaelewa? Alafu Air Force hapo ndio kola. Yani ukiwa normal man, the normal is boring. So tajiri hapa amesema full tank.
Ilikuwa three quarter. Oh, ilikuwa three quarter. Unajua gari inajanga na 40,000.
Ah, ilikuwa quarter.
Three quarter. Imeingia na ngapi? 10,000. Eh? 99.15 hiyo ni 10,000.
Full tank ni lita ngapi? Like the whole tank is how many?
40,000 Kenya shillings bwana.
Like the tank, the capacity of the tank.
Capacity sijui, lakini I spend like 40,000.
All right.
Lakini unajua nilifill tu once. Siku ya kwanza kutoka hiyo siku sasa nikujaga. Eh? 40,000.
40,000. Yeah. So guys, you have it right there. We'll be updating you guys. We are headed. The convoy is crazy.
Bado uko 9 to 5 watu wakienda NGOONE MWAITU.
9 to 5.
Unabebwa na maji bwana. Hey.
Chatload. By the way, unajua mimi at first sikuwa naamini chatload inafanya until sister yako tena ameanza kuitumia bro.
Ambia watu waache kubebwa na maji wakitoka kazi.
Si mtoto anasumbua.
Unajaribu. Na unajua ana capital. Ana capital.
Hajaekelea bado.
Hajaekelea pesa. Nianze kutengeneza.
Already anajenga nyumba hizi za ndani kai, hata mbora nimesema. We, unajua huyo dem anajenga keja yake sasa bana.
Yale, hiyo itafanya bwanake aje keja.
Ah, ako kanaweza jenga nyumba na karentishie bwana yake akakwambia hii tuna rent tuna kumbe ni yake kalishajenga.
Kata hiyo kitu.
Kara.
2 2, my God.
Bado kuendesha gari mpaka miezi ziishe mbili.
2, 2, 2.
Mimi ndio bado nimerona. Nasemaje with 2mbili.
Too personal. Lakini umepiga hadi mbili.
Hatubahatishi manzi.
Ulisema last time ulivaa yenye haina mgongo.
Yeah.
No.
Leo umepiga kitu sasa eh?
Wanataka mgongo na wapea.
Unasema hata katakundu umevaa.
Unawambia I'll be back. Sasa unawapea mgongo.
Ah.
We Nebz, twende tusalimie Bolo pale.
2 2, my brother. Dakika moja mzee.
Yeah. Lakini Nebz kwa humble. Unatoka Nebz kwa humble, anatoka kwa Alex anaenda kusalimia watu wa Probox. Huyu jamaa kwa humble sana.
Wacha wewe.
Yeah.
Mimi ni driver leo.
Driver. Ah. Umetoa wapi connection?
Yes, my dear.
Wanahabari mnasemaje?
Hapana.
Tumba
Kujeni kwanza tuweke.
hiyo madugi ile wewe.
Boss, hii hata msichukue. Hii hata msichukue. Mtaharibu hii. Hata hii msichukue.
Wewe ndo unaanzia.
Hey, my brother.
Yes, I'm very much I'm really good.
How are you? Good to see you, man. Congratulations, you're a great man. And I've never met you.
Asante sana. This is the first time.
Asante.
And I'm really honored.
Asante.
Meet my people.
These are your parents?
Hello.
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 Father.
Karibu sana. Karibuni sana. This one is Masaga.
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 I'm also here. I'm also here.
Oh, you're also here.
Yes.
Kutoka juu.
How are you? You're good?
Fine, thank you. I'm good.
Happy New Year to you.
And you? Remind me the name.
Sandra Dacha.
Acha Bolo afanye introduction.
Sandra. Wacha kwanza Mbolo afanye introduction.
Sandra Sandra Dacha.
Fanya hii nisiharibu.
Sandra Dacha is the one of the biggest influencers, not only in Kenya, but in East Africa.
Mi humfuata kwa mitandao.
Unamjua?
Yes.
Hello. Now she's
So you know, like now you, my family knows you, all my friends, but I don't think we have shaken hands.
Yes, this is the first time.
Oh.
Tunapendana kwa mtandao.
Now let's do it officially. Thank you for coming through.
We are here now. We are here.
Sandra Dacha, you know nowadays she has lost weight.
Sandra is big.
No, she's not big. She has lost weight.
No, I'm saying big in terms of
The brand.
the This is a brand. This is like a Winnie, Oprah Winfrey.
Ah.
Na watu kama hao.
Oh, thank you.
No, actually, Daktari, Oprah Winfrey is like Sandra Dacha.
Ah.
Exactly.
Yeah, exactly.
Wewe tumewahi event na ya Akothee during a book launch where I was the chief guest.
Ako there, yes. You remember.
Kwa na PLO.
Yes, remember, yeah.
I remember.
Oh, nice.
Yes.
Thank you so much.
And thank you for keeping it looking nice, man.
Yeah, I know. How do I look now?
Now you kill
Oh,
No, you
it, man.
stop.
don't look good now. You don't look good.
Now she's laying it.
Yeah, of course.
Exactly.
So, hey, mtu pigwa kapicha mzuri. When do we do?
Hello.
When do we do it? Yeah.
Haya. Piga picha hapa. Haya.
Yeah, this is nice. My journey.
Wengine watoke hapa tuweke katikati.
Yeah.
Oh, correct.
Yes.
Hello.
Tumewasalimia. I'm so sorry. Habari zenu. Kwanza we thank God everybody is safe, bwana.
Exactly.
Yes.
After last night, we are grateful. You know, last Saturday niliambia watu they take care the roads are not very good.
But down here is beautiful.
Yeah.
Shughuli ya Kimuza.
You predicted.
Niliona.
Nick. Yes. So, mumechukua? Ziko sawa?
Umepata? Tuko salama?
I feel like coming hapo nichukuliwe na hawa. You guys are looking great.
Now my dad is here.
Where's Trudy?
Meet my dad.
Ah, mzee, how are you?
You are welcome. And where is mom?
Ulikuja kuchukua mtoto wetu.
Where's mom? Mama wapi?
Fundi ni mmoja.
Eh.
Mom, mom.
Yes.
Nimekubali hiyo.
Eh.
His name is Justus.
Ah. Justus.
Bolo. So that's where Bolo comes from.
Okay. Sasa unaona Mbolo ametoa msichana kwa Mbole's family.
Yeah.
Oh, Mbole's family.
Kuna mbo something. Yes.
Exactly.
Oh, Mbolo, Mbole.
Yeah, na Mbole. Yeah.
Bolo na Mbole. So it's Bolo Senior and Bolo Junior.
Eh. Eh. I can see the chemistry. Mnapendana. This is what men make us.
Yes. Yeah, this is what.
Watu wanapenda wazazi.
Yeah.
That's my team. We are in the same WhatsApp group.
And they have our blessings. Mtu anapenda baba mpaka anaendelea mbele.
Wabariki kabisa.
Kabisa.
Eh? Mzee, kuanga tu ukikumbuka yeye unabariki, unabariki MUENI, unabariki wote.
Hata wajukuu.
Hata wajukuu. Hey, how are you? Yes. Good to see you. Me, I need a photo. Wewe unatoka hapo ulipo. Hii ni yangu. Sasa nyinyi mkae mpigwi. Nyinyi ni yetu sasa.
Alois, kuja huku. Oh, sawa.
Ama mko job?
Haiko sawa.
Ama wako job?
Piga nao.
Eh?
We Ben wewe.
Eh.
Unaweza ita mama? Niite mama.
Oh, she's around, eh?
Yeah, she's around.
Ah, wewe umepiga hiyo.
Eh, she's around. Sijui ako wapi.
Sitaki kuharibu kazi. You know I'm a journalist, so this is my area.
Yeah.
And most of these guys are my mentors.
You journalist?
I was even Secretary General of Kenya Union of Journalists.
Sometimes if I cannot speak
Check, hii ni private. Iko anasema cheki tuweke gani eh?
Sikia huyo. 2mbili hiyo look inaitwaje?
Hii
Na ukiangalia haraka unaweza dhani ni skirt.
luku inaitwa break up.
Unadhani nani skirt ati break up?
Inaitwa break up look eh. Unaona hii koti ime break up alafu ikakuja kuendelea hapa.
Mzee, angalia hivi. Angalia hiyo.
Break up look.
Ukiangalia na wivu unaweza dhani ni skirt.
Eh, man, hii ndio inatesa UK sasa hii.
Alafu ile sasa ni nini?
Hii shoe game. Unaona shoe game hapa.
Ati shoe game? Oh, kiatu eh.
Kuna Air Force hapa.
Kwani fundi ni mmoja tu.
Eh, fundi ni mmoja but huyu number 2. Anaitwa Finest, unaona?
Finest. Na hii tumetengeneza na 1 hour 13 minutes. 13 minutes ilikuwa ya kukame up na design. Jana usiku tu tumeseti hapo nini?
Lakini ni creative. Hii look ni creative sana.
Si ndio? Thank you so much.
Hebu piga hiyo.
These are my friends. We're in the same industry. It's called Mr. Royalty.
Mr. Royalty.
He's also very good fashion designer.
Aki hiyo umeweza.
He's doing very well in the fashion space.
Mumeweza. Guy, mumeweza. Mumeweza. This is good.
They are really trying.
This is classy.
They are really trying.
Lazima tupeleke kijana vizuri. Ama
Yes. Yeah. No, this is good. This is good.
Thank you. Thank you so much.
This is good.
Thank you so much.
Si unaona? This is good.
Thank you so much.
Wow.
So you're in the same fashion industry.
Yeah.
His name is Felix.
Yeah.
He's also doing very well.
Na mchukieni mko the same you
The industry is very big.
The cake is big.
It's way too big.
Kila mtu anakatia hii.
The ocean is big.
Hatuwezi maliza.
Way too big.
Yeah.
It's way too big.
Yeah.
So everybody definitely has enough.
Okay.
Exactly.
Fantastic.
And right now the industry is doing well. Yes. Kenyan fashion industry is going to the next level.
Yes. You know, I've been supporting it for years. There's a guy alianzisha kitu ilikuwa inaitwa JW Show.
Yeah. He did a mistake.
Okay.
He went to the US and it died like that.
He went to the US. He's not doing well. Although I don't hear much about him even anymore.
I don't believe that.
Because yeah, in our country.
I believe down here in our country.
No, he had a good idea. He was telling me, cherehani huko haipatikani.
I remember you back then.
So he gave me the story. Because I was also arguing in the same California. Because he was telling me kushona nguo, kupata mtu ya kukuwekelea a repair, it's better to buy a new one. How are you, Oga?
I'm good. I'm going to
Good to see you.
You too.
Hey, hey, you know what we
Long time no see.
Hii nayo ni creativity of the highest level.
asking?
Thank you so much.
Creativity is high, man.
Unaonaje?
Thank you so much.
Hata nini tie.
Nilikuwa nashangaa,
Umeona bow tie?
Tunaimalizia na kiatu.
hata nilikuwa nashangaa where is the other cloth?
Bolo. Idea ni ya Bolo. Idea ni ya Bolo.
The bow tie.
Fundi ni mmoja. Fundi ni mmoja.
Ah! Eh?
The bow is on another level.
Alafu sasa ni branch yake. Fundi ni mmoja na branch yake moja.
Eh?
Hii ni branch ya Bolo.
Wow. Eh?
Unajua mimi ni askari.
Eh. Yeah.
Na kiatu yangu ilipotea.
Eh. Una kiatu yako ilipotea?
Umeona? Kiatu yangu ilipotea na kumbe huyu ndiye
Nipatie namba,
Eh,
kumbe huyu ndiye
patie namba
hata mimi ni askari.
alianza kuweka
Hata mimi ni askari.
Eh. Oh, alienda akaitengeneza ikakuwa bote.
sawa.
Eh? Yeah. Wow.
Yes.
Umeamua?
Nimeamua.
No, hizi zipigwe fashion. I think we need to angalia hata hii nywele. Sijawahi kuona nywele kama hiyo.
Fashion police.
I want to take a photo with you for my son. Nimetumia tu saa hii. Unajua
Like, do get me an outfit. No problem. Tell me how much is it and then I'll
wacha for you.
Umechukua hiyo?
Tulipatana wapi?
We'll get in contact and then No.
Yeah, sure.
Thank you so much.
We mzee. Kuja, kuja, kuja.
Hebu tupigwe nzuri. Ingia Myogenic tupigwe picha.
Kuja.
Muniache na yeye for juu.
Hiyo outfit imeweza.
Eh, yes.
Na make sure ni 1 million kila siku.
Ah.
1 million challenge.
1 million kila siku. Leo tuko day 6.
Day 6.
Zilikuwa ziko 10, ni 10 days ama ni 15 days?
Ya kutesa Wakenya wajue they need to work hard. Unaona, you need to work hard.
Eh? How many? 7 days. So kesho ni siku ya mwisho.
Ya mwisho.
Eh?
Na tunaona mali tunamalizia.
Na leo unajua ya leo bado ya leo bado hujaekelea.
We are chopping money.
Leo mnaweza shtukia hivi 1 million nimeekelea.
Yako tunaekelea kwa Bolo, tunaekelea kwa leo tunaekelea kwa Bolo. Tunaekelea kwa Bolo.
Mnaweza shtukia 1 million ya leo imeingia hapa kwa bo.
Tunaekelea kwa Bolo. Si wanaweza shtukia.
Thank you bro. You're doing a good job. Umesema ni Chatlord.
Ni Chatlord.
Eh?
Si siri si ingine.
Eh? Chatlord. Na vijana mnaambiwa mnataka lakini hamtaki kuwekelea. Wekeleeni.
Hawana pesa. Hiyo pia si ya maskini. Chatlord pia si ya maskini.
Lazima utumie pesa ndio upate pesa ndugu yangu.
Na si kidogo. Congratulations.
Thank you so much. Sasa tuingie pale kwa boma tupige lazima.
Vitu unapiganga vile si mchezo.
Haya.
Akata hiyo kitu.
Wazee.
Nimefurahi sana kukuona.
Nimefurahi kuniona.
Mambo?
Eh? Mzee mzima unasemaje?
2mbili.
Koto. Yao sisi, yao sisi.
Moja hapa. Si ulete watu tupige content moja hapa ya mwisho alafu tuende.
Imeanza kunyesha tayari.
How are you, Oga?
I'm good. I'm going to
Good to see you.
You too.
Hey, hey, you know what we
Long time no see.
Hii nayo ni creativity of the highest level.
talking?
Thank you so much.
Creativity is high, man.
Unaonaje?
Thank you so much.
Hata nini tie.
Nilikuwa nashangaa,
Umeona bow tie?
Unaimalizia na kiatu.
hata nilikuwa nashangaa where is the
Nasema kama fundi ni
Idea ni ya Bolo.
other cloth?
Idea ni ya Bolo.
The bow tie.
Fundi ni mmoja. Fundi ni mmoja.
Ah, eh?
Alafu sasa ni branch yake.
The bow tie is on another level.
ni ati ni
Fundi ni mmoja na branch yake moja.
Eh?
Hii ni branch ya Bolo.
Wow.
Daktari, unajua mimi ni askari.
Eh? Eh. Yes.
Na kiatu yangu ilipotea.
Eh. Una kiatu yako ilipotea?
Kiatu yangu ilipotea na kumbe huyu ndiye
Nipatie namba,
Eh,
kumbe huyu
patia namba.
hata mimi ni askari.
ndiye alishaanza kuweka
Hata mimi ni askari.
Eh. Oh.
sawa.
Alienda akaitengeneza ikakuwa bota. Eh? Yeah.
Ah, nice.
Wow.
Yes.
Umeamua?
Nimeamua.
No, hizi zipigwe fashion. I think we need to angalia hata hii nywele.
Fashion police.
Mtu kama Nebz mwenyewe fanya aje? Geuza hivi kamera.
Ni mbaya.
Si mchezo, acha niende. Acha niingie live.
Ni mbaya.
Live TikTok kama nini? IG.
TikTok.
Kwa sure haona ngori.
Mtu kama Nebz.
Mwenyewe fanya aje? Geuza hivi kamera.
Haya. Si mchezo, acha niende. Acha niingie live. Live TikTok kama nini? IG.
TikTok.
Kwa sure hawana ngori.
I'm on the floor. I know, unajua wazazi lazima wapatane mundu kwa mundu. Wazazi wangu pia lazima wakuje wawekelee what?
Mawe.
Wawekelee nini?
Mawe.
Wazazi wangu wakuje wawekelee nini? Sema wekelea mawe. Wekelea mawe. So it's time for my parents to also come give back. My mom, ladies and gentlemen, my lovely mom. Makofi. Yeah, that's my beautiful mom. She's come here to support us and to stand with my other family. And here I also have my dad. Makofi. So my mom will say one or two, and then my dad will crown it all. And then after that, tunaendelea. Sema kuendelea. Apart from that, nimetembea na I have a very good friend of mine who just landed in Kenya today, all the way from West Africa, Nigeria. Mko ready? Eh? That will be next. Then after that, nimetembea pia na mheshimiwa incoming Lang'ata Member of Parliament, that is Mheshimiwa Brian Midio. Mko ready? Mko ready? Are you guys ready? Sema too much money in the village today.
Too much money.
Okay, it's time for my mom. Makofi.
Nawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Mimi pia nimefurahi kuona hiyo kesho kama hii. Nashukuru Mungu kwa kuwaleta yale yote yametendeka. Mungu azidi kuwabariki, hata tukitoka ataenda nasi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Halo. Halo. Mimi nimekuja hapa leo ni mara sita. Meaning what? There is love. There is love is home. My name is called Bolo. Mimi ndio Bolo.
Bolo, hello.
Mimi ndio Bolo. Huyu ni kijana wangu. Igwe. Igwe. To expand a little bit, I'm telling people one thing. You should have what we call love. Why am I saying this? If you see
What is it?
Hebu twende.
Weka mawe, weka mawe.
Piga namna hii. Piga namna hii. Tuendelee kabisa. Pole pole my DJ. Aha. Next on stage. Pole pole tu. Huyu ndiye ako flow. Yeah.
This is the fashion of the day.
Thank you so much.
This is called audacity.
And you see, I'm very happy for Sir Ezekiel because he has said he's the one who started and inspired.
Yes.
Inaitwa Ngone.
By the way, NGOONE MWAITU.
NGOONE MWAITU. He was the first one.
Wow. Hata watu walikuwa na troll, why are you showing off your parents, nini nini?
Akajengea. Yeah.
But then people picked. Now it became like a culture.
Yes. Yes. Na amejengea mama yake nyumba na iko na helipad na all his parents went above 100 years.
Imagine.
Mzee alikuwa na miaka ngapi?
Mzee alikuwa na 111.
111 na
Yes.
Na unajua?
mama
102.
Na
102 manzi.
Imagine.
unajua mzee.
Sasa wewe tunataka upite hiyo record.
Thank you.
Piga 120, sawa? 120 manzi.
When I grow up, I want to be like Diana and Bahati. When I get a husband. And now also, we want to be Bolo and Mueni, because you are just an example to the community that marriage can work. You take care of your children. Na mmelea watoto na hekima. I love how you people, you advertise your businesses and how Bahati wamewabeba. Unaona? So God bless you. Yani kama mngebeba hii brand sisi hatungeijua na hatungei respect.
Kabla tukuje kwa Bespoke, tulikuwa tunavalishwa huko kwa vijiji, tulikuwa tunateseka sana. Tulikuwa tunavaa magunia.
Pole mtoto.
Na mimi nataka kuambia dunia, kama uvalishwi na Bespoke City, umepotea sana. Hao wengine wanajifunza kufinya cherehani. Asante.
Ako wapi 2mbili?
Baya.
Weka mawe.
Wacha tusikie sauti ya mke wa Bahati kwa sababu amekuwa part and parcel of Bahati when they are marketing Bespoke. Si ni kweli? Makofi kwa Diana.
Good evening.
Good evening.
Habari zenyu?
Nzuri.
Mko salama?
Kofiri.
First of all, a big hearty congratulations to Bolo and Mueni. The fact that you have considered your parents, you have honored them according to the word of God. And may blessings never go away from you. May your cup always overflow. To see you come back and remember your parents and do this worthy event for them, may your cups never run dry. And God bless you for that, for honoring your parents. So, over and beyond, thank you so much also for helping me elevate the brand that I have through your bespoke outfits.
Leket mic.
Valishwa, eh? Wewe Brian, mheshimiwa. Mheshimiwa bwana. Uvalishwe kama uvalishwe na Bespoke City, ujue unavalishwa na interns. 2mbili surely. Surely 2mbili. 2mbili.
Hello?
2mbili surely.
Luku ni fresh. Hadi hiyo ndio fashion.
2mbili bwana. 2mbili bwana we. Unavalishwa na fundi wa Stevo Simple Boy.
We, heshimu branch ya Bolo.
Eh?
Hii ni branch ya Bolo.
Eh?
Fundi ni mmoja lakini ako na branches.
Hii ni ile branch iko Mathare.
Hii ni branch Bolo. Si kwa
Okay, we tulia.
ngoja, wewe unajua we Bolo.
Tulia.
Usiku si nilikuja confirming nguo imetoka branch yako na uka approve. We.
So, but mi kitu ndawaambia, Bespoke City, continue being, for lack of a better word, unajua mimi sijasoma sana kama bibi yangu, but continue being ambitious, be consistent and continue being you. Unaelewa? You know one thing, unajua Bolo, hey, Bolo umesumbua town. Okay, nilikuwa na kuintroduce kwa wazimu lakini umeenda excess. Hey, bwana juzi umetoa hadi nguo unaonyesha kitambi bwana. Hey, nikasema Bolo hata kama nilikuwa role model, unajua sasa umeanza kuharibu kabisa, umepita. Mueni ako sober kidogo. Mueni ako sober, huyu bibi yangu bora yake. But you're doing a good job. Continue. Yani wacha tusumbue social media hadi tukue billionaires. Tukishakuwa billionaires tuta tone down. We'll tone down. Yes, we'll tone down. And then as long as no one pays your bills, Mtu asikuambie kitu. Okay? As long as your wife is happy, your kids are okay. Tutawaelezea huko mbele ilikuwa content. Watoto wakikuwa wakubwa tutawaelezea ilikuwa content. Okay? But ladies and gentlemen, Bespoke City is Kenya's number one clothing brand na itaendelea kukua. For lack of a better word, nitumie lugha ya ndugu yangu Ali. Surely 2mbili. Eh? 2mbili.
Hello?
2mbili surely.
Luku ni fresh. Hadi hiyo ndio fashion.
2mbili bwana. 2mbili bwana we. Unavalishwa na fundi wa Steve Simple Boy.
We, heshimu branch ya Bolo.
Eh?
Hii ni branch ya Bolo.
Eh?
Fundi ni mmoja lakini ako na branches.
Hii ni ile branch iko Mathare.
Hii ni branch Bolo. Si kwa
Okay, we tulia.
ngoja, wewe unajua jiboka.
Tulia.
Wewe Bolo. Usiku si nilikuja confirming nguo imetoka branch yako na uka approve. We.
So, but mi kitu ndawaambia.
Mutua, na ninawakaribisha nyote. Jambo moja ningependa kusema kuhusu my son in law na mke wake, ni watoto ambao wananifurahisha, na kila siku sijamaliza siku mbili tatu pasipo kuwaombea. Nawaombea kila siku kwa siku mara tatu, ili Mungu azidi kuwabariki na wazidi kuwafungulia njia na wazidi kuwa pamoja nasi kama wazazi wao. Kwa hivyo nawaambia karibuni, jisikieni mkiwa pahali panapostahili. Feel yourself at home. Thank you.
Thank you, thank you so much. Now, nataka sasa nipeane maelekezo ya vile ambavyo tutaketi. The table at the farthest end itakuwa ya our hosts, na wale wageni wengine wote tutapata nafasi katika hii tent ambayo iko upande huu wa juu. Pole pole tu tunapoenda kuketi, my DJ malizie hiyo ngoma. Tunapoendelea kuketi, wageni wote.
Hapo tena nisikie vigelegele tukimaliza kwenda kazi. Wanaitwa Wakamba ndani ya nyumba tena. Una wisongo nondo wajao, wisonga nondo wa Yesu, wisongo nondo wajao, wisonga nondo wa Yesu, wiringira nondo wajao, wiringira nondo wa Yesu, wiringira nondo wajao, wiringira nondo wa Yesu, wena muya nondo wajao, wena muya nondo.
So now, allow me welcome our Reverend Karanja, please. Nataka nimkaribishe kama mchungaji Karanja ambaye atatufungulia rasmi kwa maombi, na kisha baada ya hayo maombi pia yatakuwa ya kubarikisha mpaka hata chakula ambacho tayari kimeandaliwa ni kwa ajili yetu, na baada ya pale nitakuwa nikipeana ule utaratibu ama ile ratiba ambayo tutafuata kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu amepata chakula. So karibu sana mchungaji, ni kwa ajili ya maombi ya ufunguzi rasmi. Karibu.
Asante. Naomba tutulie, naomba tutulie sisi zote, wale wanatembea kidogo tutulie, na wale wanaongea, ili tuweze kuomba. Wacheni tuombe. Our dear Heavenly Father, we want to thank you this afternoon for giving
Hiyo tunaenda na kidogo. Pole pole tu, wapi shangwe zake Bwana? DJ Shoneka kabisa kabla hajasema I say hello. Thank you. Tunatambua the 14 ladies ambao tayari waona Wageni tofauti tofauti ambao pia naona ndani ya nyumba, tunazidi kuambia karibuni sana.
Oh, sawa, acha nampea simu. Hata mimi ndo niko nayo.
DJ, upande ule tafadhali, tupige lile ambayo ni ya kiburudisho. Tunapojiandaa ni kwa
Aha.
ati nini?
Tena. Asi. Ona. Fati yote tena. Wanaitwa Wakamba. Tena kazi. Ngoma ya Masia. Nangina songwayo. Ngoma ya Masia. Nangina songwe. Ngoma ya Masia. Ai. Nangina songwe. Hapo. Ala masili la kwa masili la tumeme. Tena. Ai.
Aisunga tamundu mwisingai wawa kumyutia matena moya songa tamundu mwisingai mathina makumeutia matemakemea taiya tamundu kumwenda Ngai onakakune akomane na vata waku taiya tamundu kumwenda Ngai onakakune akomane na thina syaku wabijo wamasi.
Pole pole mama MUENI, tafadhali tunakungoja. DJ kidogo. Oho. Twende namna hii. Twende. Wapi shangwe na vigelegele? Mikono juu kila mtu. Mikono juu. Chini. Eya. Chini. Eya. Ogela. Ogela. Eya. Eya. Sodata kabisa. We DJ. Sodata kabisa DJ, DJ, DJ. DJ, wapi shangwe na vigelegele? Tafadhali naomba sasa wazazi na Fortune Ladies wabaki hapa kwa floor. Wazazi pamoja na Fortune Ladies sasa wabaki. So now naona teams tayari zimejiandaa. Tuna baraka za mvua na tunashukuru kabisa. Karibu sana Zipora Eric, nimekuona. Karibu sana Justina Syokau, nimekuona. Tunashukuru kabisa. Naona viongozi tayari washaingia. Na MUENI mwenyewe, Miss MUENI mwenyewe ako hapa tayari kuwalaki pamoja na kuwakaribisha wote ambao wanaingia siku ya leo. Thank you, thank you. Atui na nyanya ala kidogo, nyinyi upande ule mwingine watakuwa wanaingililia kwa haraka haraka. So Mungu ni mwema na mavinda onde.
Kila wakati.
Asante. Tuwe sawa kama ni wabando. So now we want to get to the next program ambayo itakuwa program.
Of us, mtu akiolewa inakuwa ngumu kurudi nyumbani to do your things. So sometimes to remember your parents, sababu ushaolewa, ushapata jina la mume wako, umerudi kwenyu, unapata grupu kama hili letu. Eh? Grupu la mashangazi. Mashangazi wanaometameta. Unanielewa? Kwa hivyo tunapata grupu kama hili, tunakuja kusalimia wazazi na tumewaita nyinyi kama warafiki zetu. Is one of the rite of the passage for Wakamba. Tunasema tunarudisha wapi? Mkono nyumbani, alafu sasa ndio tuende kwenye tumeolewa kabisa kabisa, si ndio? Tuzindikishwe. Kwa hivyo nataka kumkaribisha our treasurer Jenny atuambie Fortune Ladies wameandalia wazazi nini.
Oh yes.
Twambe ukethania niwa tunenie kisungu muno na twi Ukambani. Tukethanie ba kwa wenye wasikio nasema tusalimiane kwa ewa. Naitwa Jennifer Musyoka, mimi ni treasurer wa hii kikundi. Hii kikundi mnaionaje? Hii kikundi tuko 12 ladies, inaitwa Fortune Ladies na tunashiriki na Mueni. Mueni is one of us na alituambia leo anakuja kurudisha mkono kwa wazazi. Na kile ningesema ni kwamba wazazi tusomeshe watoto. Mueni kama angesomeshwa angeenda tu. Yeah. Mueni ananiambia mama ako na shamba kubwa sana. Hii generator ina pump kabisa mpaka 24 meters. 24 acres za shamba. Tunashukuru Mungu mama. Mungu ulilea huyu msichana. Wazazi wakizeeka ni ng'ombe yako iva. Ni yeye. This is so good. God bless you Mueni. Hata kama ulituambia tununue, it was your thought. So thank you and God bless you. Pale nyuma, sijui watu wa kamera kama mnaona kitu iko nyuma yenu hapo. You can give us space tuone.
Ng'ombe mnaambiwa msogee, ng'ombe ionekane.
Mnaona ng'ombe vizuri? Mnaona hizo ng'ombe? Hizo ng'ombe ni za maziwa. Hawa wazazi lazima wakunywe kachai ya jioni. Unaonaje mama na dad? Hii group ni ya nguvu ama si ya nguvu?
Iko na power.
Tunashukuru. Mnaona? Na zaidi.
Tufuate jamaa hapa. Sherehe kabisa. We ladies, mtulie hapo sasa, wanaume wanapoingia. Angalia tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Wapi marafiki wote? Bolo mwenyewe. Aha. Tuendelee kabisa. Badije. Tuendelee kabisa mpaka nangoja wanaume waingie hapa. Bwana Bolo, naona ni kama hao warembo wamewashtua kidogo. Wanaume hawana haraka. Tafadhali, wapi wale marafiki wake Bolo? Nataka niwataje kwa majina tafadhali. Na hawana haraka. Please, wanaume wakijipanga, sababu naona wanaume wanaendelea.